Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli amesema Watanzania wakimpa ridhaa ya kuwa rais atalishughulikia kwa karibu suala la rushwa na ufisadi. Amesema mafisadi wote nchini wanauelewa msimamo wake kuhusu uadilifu na ndio maana alipochaguliwa walianza kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, hivyo akichaguliwa kuwa rais wao wenyewe wataachia ngazi serikalini.
Unaposimama hadharani unazungumza juu ya mafisadi, hata CCM yalikuwemo mafisadi. Nasema kwa dhati, mchana yanasema kidumu Chama cha Mapinduzi, yamevaa nguo za kijani, usiku ni mafisadi. Na ndiyo maana nilipochaguliwa tu kugombea urais, mafisadi ya CCM yamekimbia yenyewe, yanajua msimamo wangu, na kama yapo mengine yaliyobakia CCM mafisadi yatoke haraka, yatuachie nchi iende mbele. Watu wamechoka na mateso. Ndiyo maana nasema mimi ni kazi tu.
Mbali na kuzungumzia mpango mkakati wa ujenzi wa barabara ndani ya jiji la Dar es Salaam utakaokuwa suluhisho la msongamano, Dr. Magufuli amewaomba Watanzania wamchague ili aweze kuwatumikia kwa kasi.
Ninawaomba Watanzania wote, mambo ya vyama vyetu tuyaweke pembeni, mambo ya dini zetu tuyaweke pembeni, ukabila wetu tuweke pembeni. Nichagueni Magufuli nikafanye kazi kwa ajili ya Watanzania.
Naye Rais Jakaya Kikwete, pamoja na kuusifia uwezo wa Dr. Magufuli, alikuwa na haya ya kueleza.
Bila shaka mmemwona Magufuli. Anatosha hatoshi? Anatosha sana. Anatosha kupita kiasi. Wako wagombea wanane. Unapomlinganisha Magufuli na wale wanane, hakuna kufananisha naye, hayupo. Lakini waigizaji wanaotaka kuwa marais wapo.
Hivi ndivyo kampeni za mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli zinavyomalizika katika viwanja hivi vya Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo Magufuli ameweza kunena mambo machache kuhusiana na nini atafanya akichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripoti kutoka eneo hili la Jangwani, Peter Edson, Mwananchi Digital.